Naitwa Gervas Machim, ni mwenyekiti wa Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro, na nipende tu kuwakaribisha wanahisa wote wa benki yetu ya Kilimanjaro pamoja na wanahisa wengine ambao wamenunua hisa katika benki yetu ya KCBL. Tutakuwa na mkutano mkuu wa 27 wa wanahisa wa Kilimanjaro Cooperative Bank Limited ambao utafanyika Dodoma tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mkutano huu ni mkutano mkuu, na kama mnavyofahamu kazi ya mkutano mkuu ni kuwaeleza wanahisa kazi ambazo tumezifanya, walizotutuma kuzifanya, na kuwaeleza pia yale tunayotarajia kuyafanya kwa mwaka unaofuata. Mkutano wa mwisho wa benki ya KCBL, sababu KCBL imekuwa katika mchakato wa mageuzi na tunaanzisha benki ya ushirika ya kitaifa ambayo inaunganisha benki mbili, benki ya KCBL na benki iliyokuwa ya Takoba, kwa sasa inaitwa Takoba Cooperative Bank Limited, TCBL. Kwa hiyo wanahisa, karibuni sana kesho saa 3 kwa ajili ya mkutano, na tuwakaribishe wanahisa, wanaushirika, wale walionunua hisa binafsi, makampuni mbalimbali ambayo yamenunua hisa KCBL. Tunawakaribisha sana kwenye kikao, na tunamtarajia mgeni rasmi kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Kwa hiyo na wageni wengine waalikwa wengi ambao tunawatarajia.
Naitwa Godfrey Ng'ura, ni meneja mkuu wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Nitumie fursa hii kuwashukuru wanahabari kuwa pamoja nasi katika maandalizi ya mkutano wetu mkuu wa 27 wa wanahisa wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Niwaombe radhi kwa kuchelewa, lakini ulikuwa ni muhimu tuongee nanyi kwa maana ya kuwapa umma taarifa. Kama alivyoelezea mwenyekiti wa bodi, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mitatu ya mchakato wa mageuzi, wanaushirika wote wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro watafanya mkutano wao mkuu wa 27 hapa jijini Dodoma. Mkutano huu utaanza kesho saa 3 na ni matarajio yetu kufika saa 8 tutakuwa tunamalizia. Ina ajenda mahususi kadhaa, na moja ni kuwapa taarifa ya utendaji wetu wa kazi kwa mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2023, ambao tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika utendaji wetu. Lakini sio mwaka jana tu, tutawaonyesha safari yetu ya miaka mitatu ya mageuzi, na kama walivyotuagiza kwenye mkutano mkuu uliopita na kuipa bodi mamlaka ya kukamilisha safari yetu ya mageuzi, tunayo taarifa ya mageuzi ya kuifanya Benki ya Ushirika Kilimanjaro kuwa benki ya ushirika Tanzania. Kwa hivyo wana ushirika wanayo fursa na nafasi ya kupata matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na bodi kwa kushirikiana na management kuifanya Benki ya Ushirika Kilimanjaro moja katika mageuzi yote kwa kushirikiana na Benki ya Ushirika ya Tandahimba kuwa na benki moja ya ushirika Tanzania. Lakini la pili, matokeo ya kiutendaji kwa maana ya shughuli mbalimbali za kibiashara, bidhaa na huduma za kifedha ambazo benki imefanikiwa sana katika kipindi hiki cha miaka mitatu, lakini kwa mwaka jana. Lakini pia katika uendeshaji, mifumo, utawala bora, usimamizi na tija ambazo zimetokana na shughuli za uongozi na utendaji kwa mwaka 2023. Wanahisa pia watapitisha maazimio mbalimbali ikiwemo hatua za mwisho kabisa za kurasimisha Benki ya Ushirika Tanzania, na ndio maana tumekuja Dodoma Moja ya maazimio makubwa katika kipindi cha miaka mitatu tangu mwaka 2021 mpaka 2023 ilikuwa ni kuhamisha makao makuu kutoka Kilimanjaro kuja Dodoma, zoezi ambalo linafikia hatima yake sio zaidi ya mwezi wa 9. Mchakato wote umeshafanyika, ukarabati, ujenzi, branch ya Dodoma inatengenezwa na wanaushirika watapata fursa ya kujionea maendeleo kabla ya uzinduzi hapo mwishoni mwa mwezi wa 9. So tunayo kila sababu ya kualika, tunawalika wanahisa wote, tunawalika Watanzania, na kwa bahati nzuri sana katika mchakato wake wa mageuzi, Benki ya Ushirika Kilimanjaro ilitanua wigo na kuwahusisha wanahisa wengine nje ya vyama vya ushirika. Kwa hivyo tuna watu binafsi tunawalika, tuna vyama vya ushirika kwa maana ya vyama vikuu union, kuna vyama vya akiba na mikopo SACCOS wanaomiliki hisa kwenye Benki ya Ushirika Kilimanjaro, tuna vyama vya msingi vya